Bomoa bomoa hiyo inayoendelea imewacha zaidi ya wananchi 12,000 bila makazi ya kuishi kutokana na nyumba zaidi ya 784 kubomolewa, huku kukiwa hakuna uwezekano wa watoto kusoma kutokana na vifaa kupotea katika harakati za bomoa bomoa. Wakizungumza na ITV, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kivule Magole A Bwana Chacha Mwita amesema uvunjaji huo unafanywa siku ya sikukuu wakati kuna zuio la Mahakama Kuu kitengo cha ardhi, hali inayowafanya wananchi kukosa pa kukimbilia na kulazimika kuzimia kutokana na kukosa msaada.
Kana kwamba hili ni uonevu ambao wanaendelea kuonea wananchi, ambao wanakukamata wananchi na kuendelea kuwapiga, kitendo ambacho kwa kweli wametupetehesha sana na ndugu zetu na watoto wetu. Watoto hao wote mnaowaona wanalala nje, hawana pa kuelekea. Mimi sidhani kama Dar es Salaam hii kutoka hapa kufika hapa kumekuwa kugumu, akaangalia tatizo hili wananchi wanaoathirika ambao ndio wapiga kura wake. Zaidi ya nyumba hizo zinazoendelea kubomolewa zina wananchi zaidi ya milioni 12 hapa kwa nyumba hizo ambazo zimevunjwa.
ITV imeshuhudia askari wa jeshi la polisi wakiwa na silaha za moto wakisimamia usalama wakati wa zoezi hilo la bomoa bomoa, huku wananchi wakitoa vyombo vyao nje ya nyumba, nyingine zikiwa zimevunjwa zikiwa na vyombo ndani.
Sababu hela nimepata kwa tabu. Halafu unashangaa mtu anakuja na bomoa. Afadhali angetueleza, jamani vunjeni, tunamipa taarifa labda ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili tufanye nini, watu wangefanya makadirio. Lakini wanakuja kuwavunjia watu kwa kuvaa kwa shtukizia.
Yaani wananchi sio kwamba ndio wameumizwa sana, lakini ili sisi wananchi saizi ndio wanaumwa, watu wamezilai, watu yani tumepata matatizo kweli, inaumiza, lakini serikali hamna anayetujali wala anayetufanya nini.
Aidha, ITV imemtafuta kiongozi wa kampuni ya Msolopa inayofanya kazi ya kubomoa nyumba hizo bila mafanikio na kubahatika kumpata mmoja wa wanaodaiwa ni wamiliki wa eneo hilo ambao ni taasisi ya maendeleo ya vijana aliyejitambulisha kwa jina la Robert Balidia.
Limeamriwa na mahakama kwamba hili linamilikiwa na UVIKIUTA, kwa nyumba ambazo ziko ndani zitakuwa zivunjwe.
Aha, kwani ili eneo ni eneo la UVIKIUTA toka mwaka gani?
Ndio. Toka 1983.
Kama ambavyo unaweza kujionea nyumba ikiwa inabomolewa kwa kiasi hicho. Ni eneo hili la Kivule Magole ambapo mpaka sasa zaidi ya nyumba 784 zimekwisha bomolewa huku zikiwacha wakazi zaidi ya 12,000 wakiwa hawana mahala pa kuweza kujistiri kwa maana ya kuishi. Kutoka hapa katika eneo hili la Kivule Magole jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.